Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa niliyokutana nayo kwenye mahangaiko ya kutafuta utajiri. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Baada ya binti kuondoka, nilimtumia meseji Juli kumpa mrejesho. Akasema niondoke kesho, atakwenda kwa Moze, tukutane kule tuongee. Kesho yake saa 4 asubuhi Juli alinipigia simu, akasema nimkute mahali ili tuongee kwa uhuru badala ya nyumbani kwa Moze, kwa sababu yeye asingekubaliana na mipango yetu. Kweli nilimkuta Juli hapo mahali aliponielekeza. Aliniambia hakikisha jioni unakwenda kweli. Mtaa wa 5 kama unatokea barabarani kuna gesti. Mpeleke pale uombe short time, yani muda mfupi. Malizana naye kisha mdanganye lolote ili uondoke umwache yeye wakati lengo letu limefanikiwa. Nilimwambia sawa, nitafanya hivyo. Nakumbuka kesho yake ilifika, tangu asubuhi nilipambana kupata pesa angalau shilingi 15,000 tu. Na mpaka kufika saa 11 jioni nilifanikiwa. Saa 12:30 nilianza safari kwenda kwenye ile gesti aliyonielekeza Juli. Kweli nilikubaliwa kupata chumba cha muda mfupi. Nikamwambia muhudumu nitarudi. Nilikwenda hadi kwenye lile duka nililomsubiria Sinai jana yake. Nilimwambia Juli kwa meseji kwamba nipo dukani. Tayari kigizagiza kilishaingia. Mpaka saa 1:30 Sinai alikuwa hajafika. Ilifika mahali nilianza kukata tamaa nikijua hawezi kuja tena, hasa kwa binti kama yeye ambaye bado yuko nyumbani kwa wazazi na ni mwanafunzi. Nilitaka nimtumie message Juli ili amtume. Lakini mara nikamwona binti anakuja, amejifunika kanga kichwani ikashukia mabegani. Alikuwa yeye mwenyewe, alikuwa peke yake. Sikutaka anikute dukani. Nilishuka nikatembea hadi pale niliposimama jana yake huku nikijifanya naongea na simu. Alinipita hadi dukani bila kunisalimia. Nadhani ni kwa sababu alijua naongea na simu. Halafu nikamwona anatoka dukani, nikaitoa simu sikioni. Aliponifikia akasimama na kuniamkia shikamoo. Marahaba, hujambo Sinai? Nilijua umelala. Alijibu salamu yangu akasema alikuwa anamalizia kuosha vyombo. Nilimuuliza uliaga kuja kununua nini dukani? Akanionyesha kipande cha sabuni ya kufulia. Nilimwambia simu nilishanunua ipo guest nilipofikia. Akaniuliza nimefikia wapi. Nilimtajia jina akasema naijua, ilikuwa lazima aijue kwa sababu ipo jirani na kutokea barabara kuu. Sasa twende ukaichukue sasa hivi. Sinai alikataa katakata kwenda gesti. Akasema atatafutwa. Hapo alishaanza kutembea kuondoka, nikamwambia basi sikia Sinai, simama kwanza. Alisimama, basi njoo kesho uichukue. Saa ngapi? Aliniuliza swali. Wewe muda wako mzuri ni upi? Mimi natoka shule saa 9. Nitakuja saa 10 basi, lakini nikija Sky unanipa simu yangu naondoka, sawa? Alisema Sinai, nilimwambia sawa. Basi nikiwa nyumbani kwangu kitandani, nilikumbuka kuwa kuna simu tunaisubiri ya mtu wa mochwari. Nilimpigia simu Juli nikamuuliza, akasema hajapigiwa simu na mbaya zaidi. Sisi hatukuchukua namba ya yule mtu zaidi ya yeye kuchukua namba ya Juli. Tulikubaliana kwamba tuendelee kumvutia subra. Lakini zikipita siku mbili twende, nikampa na mrejesho wa binti Sinai.
Basi siku nyingine ilifika. Sikutoka nyumbani hadi saa 7 tayari kwa kwenda gesti. Nakiri kwamba kwa wakati ule tangu kesi yangu ya kumpora fimbo mlemavu wa macho kuanza, akili yangu ilikuwa haipo sawa kabisa. Nilikuwa napambana ili kesi ife bila ndugu zangu kujua, hasa hasa baba na kaka James. Kwa upande wa baba sikutaka ajue kwa sababu angenifokea sana, na maswali yangekuwa mengi kuhusu mimi kumpora fimbo mlemavu wa macho. Na alishaniambia nipambane kutafuta pesa kwa njia halali. Akanisimulia siri ya utajiri wa kaka James. Kwa upande wa kaka James sikutaka ajue kwa sababu tulivyoachana mara ya mwisho alinisema kwamba nimeanza kuota mapembe. Nilimjibu nilivyotaka. Niliamini kaka James angejua, angeweza hata kukesha kwenye mizimu yake ili mimi nifungwe ndugu wanicheke zaidi. Basi nilichukua chumba kwenye ile gesti baada ya kufika. Sikuweza kuchukua cha muda mfupi kwa sababu sikujua Sinai atakuja muda gani sahihi. Nilichukua chumba kwa matumizi ya saa 24. Yaani nitaondoka kesho yake. Basi niliingia chumbani kwangu. Lakini muda mwingi nilibaki nikiogopa, nilikuwa nikitetemeka. Wasiwasi ulinijaa kwa kauli ya Sinai kwamba akija hakai anachukua simu niliyomnunulia na kisha kuondoka. Sasa nisipombaka si nitakuwa sijafanikiwa zoezi langu. Nakumbuka ilikuwa saa 10:10, mlango wa chumba cha gesti uligongwa. Nikaenda haraka kufungua. Sijui ni wewe, kuna binti nje anaulizia mgeni wake, aliniambia mhudumu wa gesti ile. Nilitoka hadi mlango mkubwa wa kutokea nje. Nilimkuta Sinai amesimama akiwa na begi la shule, akiwa ndani ya uniform tena. Niliogopa zaidi, lakini nilitambua muda wangu sahihi wa kutimiza mambo niliyoambiwa na mgangani ule. Hivyo sitakuwa na muda tena. Nilimshika mkono Sinai nikaongozana naye hadi kwenye chumba nilichochukua. Nikafunga mlango huku nikimwambia tumalizane kwanza ndipo nimpe simu yake. Alikataa akisema yeye bado mwanafunzi na bado mdogo. Kwenye udogo nadhani alimaanisha hajaondolewa usichana wake. Sasa katika hali ile ningemwachaje wakati alishaanza kuitumikia kazi yangu kwa asilimia kadhaa. Sinai alipambana na mimi ili kuhakikisha simpati. Alibana miguu huku akisema, mimi napiga kelele usiponiacha niondoke, nitasema unanibaka. Nilimjibu kuwa na mimi nitasema ulikubali mwenyewe ndiyo maana ukaja gesti. Akasema uliniambia utanipa simu, hukusema unataka kunibaka. Mazungumzo yote haya tuliyafanya huku tukipeana maneno ya kisheria, kwamba atasema nambaka na mimi nikasema alikubali mwenyewe. Na kisha akasema neno la kisheria, mimi sijafikisha miaka 18, kwa hiyo unanibaka. Hilo nililitambua kwamba kisheria binti akiwa chini ya miaka 18 hawezi kujitambua, kwa hiyo hata ukikutwa naye na alikubali mwenyewe unahesabiwa unambaka. Mimi akili yangu ililalia hapo kwenye kumbaka ili nifanikiwe mambo yangu, yaani kesi yangu ifutwe. Hayo ya kusema hajafikisha miaka 18 yalimuhusu yeye zaidi na sio mimi. Sasa niliamua kuichana sketi yake ili nipate nafasi ya kumwingilia vizuri. Nilitumia nguvu kubwa, sketi ikafumuka kufuata nyuzi za cherehani, halafu nikachana nguo yake ya ndani. Lakini ghafla mlango kagongwa. Nilitoka haraka kitandani huku navaa suruali, maana nilishaivua nguo nikabaki na boksa tu.
Nikasema niende kufungua ili niwe huru baada ya kumalizana na huyu aliyegonga mlango. Mama yangu, nilikuta watu wake kwa waume kama 10 wamesimama mlangoni wana hasira vibaya sana. Nikasema Mungu wangu, nimekwisha na kwenda jela mimi kwa kubaka. Tumeambiwa umeingiza mwanafunzi humu ndani. Fungua tuone, alisema mmoja wa wale wanaume. Nilifungua mlango, wakaingia na kumkuta Sinai kitandani. Amejinamia kwa kujiziba sura na viganja vya mikono. Alikuwa anaona aibu. Wakati mwanamke wa mwisho anaingia akiwa ameongozana na mhudumu, mimi nilitoka mbio. Mbio kwa maana ya mbio. Hakukuwa na mtu mwenye uwezo kunikimbiza kutokana na umri wao. Mwenye umri mdogo alikuwa mhudumu tu, lakini mdada. Hivyo angenikamataje? Basi nilikimbia kwa bidii zote nikijua ndio usalama wangu wa kukwepa kifungo. Kinyume chake au ulegelege wowote nilijua na kwenda kuozea jela. Nakumbuka sikuwa na viatu zaidi ya soksi. Na nashukuru wakati navua suruali mle chumbani, simu niliiweka mfukoni wa suruali. Ingekuwa mezani ningeiacha. Kwa hiyo ningekamatwa kirahisi sana. Baadhi ya maeneo niliyokuwa napita nikikimbia, watu waliniangalia kwa mshangao. Lakini hakuna aliyetaka kuunga mbio za kunikimbiza kwa sababu hakuna kelele ya mwizi iliyokuwa inanifuata kwa nyuma. Nilipofika kituoni nilipanda bajaji hadi mahali nikashuka. Nikaenda dukani kununua kanda mbili za shilingi 1000. Nikapanda daladala hadi nyumbani. Nilifikia kitandani pu. Nilimpigia simu Juli nikaongea naye kilichojiri. Kaka, nimenusurika kaka.
Kuna nini kaka? Alikuja binti?
Juli aliniuliza swali. Alikuja kaka, lakini wakati namfosi kumbaka mlango kagongwa. Nilipofungua tu, aise, watu kibao walikuwa mlangoni wakafosi kuingia wakisema nimeingiza mwanafunzi. Hata hivyo nilipata upenyo nikatoka mbio kaka. Da, yani ni soo kubwa.
Ngoja kwanza Matiasi. Umekamatwa au umeokoka?
Juli aliniuliza. Juli, niko kitandani muda huu kaka, nimeokoka.
Da, aise, afadhali. Hapo nikwambie kitu. Mhudumu aliyekupa chumba ndiye aliyekuchoma.
Ni kweli ndugu yangu. Unajua mbaya zaidi mtoto alikuja amevaa sare za shule. Sasa hapo si aliingia na ushahidi. Nilishaichana sketi na nguo za ndani. Mwisho tulipanga na Juli kesho yake twende kule hospitali tukamuulizie yule mtu wa mochwari kuhusu yale maji ya kuoshea maiti kama tulivyoongea naye. Sikutaka kutoka nyumbani siku hiyo. Nilikuwa sina hamu ya kwenda popote pale. Kwanza sikuwa nasikia njaa wala kiu ya maji. Kwenye saa 2 usiku Juli alinipigia simu huku akicheka. Na kisha akasema,
Nimepata mchapo wote. Kumbe binti alitakiwa kutoka shuleni saa 12 maana aliingia mchana. Lakini akaenda kupoteza muda mahali ili aje kuchukua simu uliyomdanganyia. Yule mhudumu anamjua mama wa binti. Na alimuuliza umefuata nini hapa guest, akasema kuna mtu ana simu yangu. Hivyo nimekuja kuchukua. Mhudumu akampigia simu mama wa binti akakusanya watu. Kwa hiyo miongoni mwa wanawake waliokuja alikuwepo mama mzazi wa binti. Lakini binti amekiri kuwa hukufanikiwa kufanya lolote.
Alisema Juli, nikashusha pumzi kwa kasi. Aise, sijui nifanye nini. Naona kama kesi yangu nitafungwa tu. Maana jamaa wa mochwari yuko kimya. Binti naye zoezi alikufanikiwa. Na siku za kesi zimekaribia, nifanye nini ndugu yangu Juli?
Kwanza kesho twende kwa jamaa wa mochwari kwanza. Halafu tutajua nini cha kufanya.
Lakini tumwamini Mungu ndugu yangu.
Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari na mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B-Forward. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.